Halmashauri kupitia fedha za mapato ya ndani imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kati ya shilingi bilioni 1.8 ambayo imekwenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Miradi iliyopelekewa fedha kupitia mapato ya ndani ni ujenzi wa madarasa shule ya sekondari Makingi, ujenzi wa jengo la utawala shule ya sekondari Jerry Mwaga, uendelezaji wa ujenzi wa bwalo la shule ya sekondari Kazaroho, ukamilishaji wa miundombinu katika kituo cha afya Ilege, ukamilishaji wa miundombinu katika kituo cha afya Uyowa, ununuzi wa mashine ya kufulia umeme jenereta katika hospitali ya wilaya, ukamilishaji wa miundombinu katika shule ya sekondari ya Usenye, ukamilishaji wa miundombinu katika shule ya sekondari Kona Nne, ujenzi wa jengo la maabara katika shule ya sekondari Jerry Mwaga, upimaji wa viwanja, ukarabati wa machinjio Kaliua mjini kwa maana ya kata ya Fukutwa, ukarabati wa josho la mifugo kijiji cha Kaswa Ulyankulu imekamilika, na ukamilishaji wa uzio katika mnada wa Ugansa kuwezesha shughuli za lishe, kuanza kwa mchakato wa ununuzi wa lori la kubebea taka, uhamishaji wa fedha kwenda kwenye mfuko wa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, ufuatiliaji wa miradi wa ununuzi wa vifaa kwa ajili ya ukamilishaji wa miradi ya maendeleo iliyoibuliwa na wananchi katika sekta ya elimu. Aidha, kwa kipindi cha robo ya kwanza halmashauri imeendelea kupeleka fedha katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiasi cha shilingi 303,129,938 na senti 08 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi 121,251,775 na senti 23 kwa vikundi vya vijana, shilingi 121,251,975 na senti 23 kwa vikundi vya wanawake, na shilingi 60,625,978 na senti 62 kwa vikundi vya walemavu. Halmashauri inaendelea kusubiri utaratibu utakaokuwa umebainishwa kwa namna ya utoaji wa mikopo. Hivyo ni wasihi wananchi kuendelea kuwa na subira wakati utaratibu ukiandaliwa. Niendelee kusihi vikundi ambavyo vimepatiwa mikopo kuendelea kurejesha mikopo hiyo.